Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fath al-Bari asema amma sighatu at-takbir, sigha na sifa na namna ya kuleta takbira. فأصح ما ورد فيه ما أخرجه عبد الرزاق بسند صحيح عن سلمان قال كبروا الله. سلمان سمع كبروا الله، يعني لتني تكبيرا الله أكبر الله أكبر كبيرا، أكلتها يعني تكبيرا نمني الله أكبر الله أكبر كبيرا. Na pia kuna sigha Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah, yani mara mbili Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Kadhalika akataja la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah baada ya takbira tatu, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha rudia tena Allahu akbar Allahu akbar, aendelee namna hiyo. Hii pia ni sigha katika sigha za takbir. Ama asema waqila yukabbiru thintaini ba'dahuma, baada ya kusema Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd, amalizie hivyo walillahi alhamd. Na hii imekuja kutoka kwa Umar bin Khattab na Ibn Mas'ud, na ndio kauli ya Imam Ahmad na Ishaq. Kisha akasema Ibn Hajar rahimahullah, وقد أحدث في هذا الزمان زيادة في ذلك لا أصل لها. Sikia maneno, azungumzia zama zake ambazo ni kama karne sita zilizopita, kutoka hii karne yetu tulio takriban karne sita zilizopita. Ibn Hajar asema wakatokea watu na njia zao nyingine si hizi zilizopokelewa kwa masahaba. Bimaana ikiwa ile njia haikupokelewa na masahaba, Ibn Hajar amehukumia kuwa nini? Ni bid'a. Maana tukisema sisi leo utaambiwa Wahabi. Haya, Ibn Hajar alikuwa Wahabi. Si ajabu, si ajabu akatokea mzushi akasema huyu Wahabi pia, mshamtukua nyinyi pia Wahabi. Alikuwepo wapi baina yeye na Muhammad Abdul Wahhab kuna karne ngapi? Kwa sababu washasema pia Ibn Taymiyyah Wahabi. La ilaha illallah, Allahu musta'an. Sasa hapa tuje kwenye masala ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaombea wake zake, wa ala ali sayyidina wa ala azwaji sayyid wa ala ashab wa ala dhurriyyati sayyidina wasallim tasliman kathira. Hii ntoka wapi jamaa? Hii ntoka wapi? Hebu tufahamisheni. Ikiwa kuna dalili hadithi basi tupeni, na hili halitapatikana mpaka tuseme ule msemo wetu ule, hata yashiba alghurab, siku kunguru akimea mvi ndio mtapata dalili. Hampati ngo, hakuna dalili ya hili mnalozidisha. Sasa geuzeni wasema kugeuza kibati, fanyeni hivi, semeni hawampendi Mtume, basi ndio mshadanganya watu. Kisema hii ni katika bid'a. Siona kumswalia Mtume pia ni kwa bid'a jamaa. Nani aliyesema kumswalia Mtume salama ni bid'a? Hakuna aliyesema hivyo. Kwa mfano mtu akaenda a'azzakumullah, akaenda hammam kule chooni kule, kisha akajifanya fanya murajaa kweli kweli wa Qur'ani kule ndani, wasoma murajaa kule, yuko wapi? Chooni. Ukimwambia bwana we wacha kusoma Qur'an huko si mahala pake, atoka ampendi Allah huyu, anikataza mimi kusoma Qur'an. Hukukatazwa kusoma Qur'an wala hukukatazwa kumswalia Mtume swalla sallam, mswalie wakati wowote. Lakini hakuna katika takbira za Eid Mtume sallam na masahaba wake wametufundisha hili, hawakuliweka, na wao walimpenda zaidi Mtume sallam kuliko sisi. Na lau kama ingelikuwa ni kheri angetufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tungefuata. Sisi twafuata tu. Ittabi'u wala tabtadi'u, yarhamkallah, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum.
Sisi tumeamrishwa na tukaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Tumekatazwa kusonga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa sisi tufanye nini? Tufuata nyuma. Mimi ninavyofahamu kufuata ni kuwa mtu yuko nyuma amtizama yule aliyoko mbele, ndio yuamfuata. Lakini sasa tukianza kuzua mambo katika dini ambayo hayamo, jamani, tusisingiziane tukatupiana tuhuma kuwa hawa hawampendi Mtume sallam, kwa sababu tukianza kuchunguzana kumfuata Mtume sallama, makhurafi wataaibika, wataumbuka vibaya sana, kwa sababu utasimamishwa wewe hapa khurafi, kisha asimamishwe huyo unayemuita Wahabi ambaye wasema hampendi Mtume, kisha tumuite mtu wa mbali aje pale aambie hatizama nani amfanana na Mtume hapa katika sifa zake. Akiangaliwa ndevu kasunza zote, ambiwa la kwanza ile X. Akitizama nguo kule chini, kwa sababu wao wasema kuweka nguo nisfu saq ama kunyanyua ile nguo ni uwahabi, wasijue kuwa ndio Mtume salama alikuwa akivaa hivyo. Imma hawajui, imma sijui, sielewe watu. Maanake ufanye istihzaa na mtu anayevaa nisfu saq. Ukiangalia chini haburuta, ambiwa hili pia wewe umfuate Mtume sallam, na kuna mengi na mengi na mengi. Ama bwana wana istihzaa mpaka na sunna za Mtume sallam, fanya istihzaa. Na ukimkumbusha mtu sunna ya Mtume sallam sasa kikweli ndio aonyeshe mahaba ya kuifuata, majawabu anayoyatoa ni ya kejeli sana.